Wakala wa huduma za misitu nchini TFS imejipanga kuzuia biashara holela ya mkaa na kuweka utaratibu wa kufanya biashara hiyo katika maeneo maalum. Utaratibu huo umetolewa na mtendaji mkuu wa TFS Profesa Dos Santos Silayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya Nzuguni mjini Dodoma. Mwandishi wetu Shabani Kwaka anayo taarifa kamili kutoka Dodoma.
Wakati maonyesho ya Nane Nane yakielekea ukingoni mjini Dodoma, wakazi wa Dodoma na wa kanda ya kati wanaendelea kumiminika katika viwanja vya Nzuguni, huku wadau na wataalamu mbalimbali wa mifugo wakiendelea kutoa elimu na kuweka wazi mikakati ya taasisi zao. Wakala wa huduma za misitu TFS katika banda la mali asili na utalii chini ya mtendaji mkuu Profesa Dos Santos Silayo anaweka wazi mkakati wa kudhibiti biashara ya mkaa ambayo inaathiri misitu nchini.
Yes. Katika siku za mbele hapa tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo maalum kwa ajili ya kuuzia, kufanya biashara ya mkaa, kuuzia mkaa. Mkaa usiuzwe tena kiholela holela kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye barabara unapangwa. Kwa hiyo kama taasisi tunakosa namna ya kuratibu.
Kumekuwa na mkanganyiko wa nani afanye nini kati ya TAMISEMI na TFS juu ya kudhibiti vibali vya biashara ya mkaa. Profesa Dos Santos anaeleza tena.
Kwa hiyo tuna makubaliano ambayo tumeingia na Wizara ya ili kuhakikisha kwamba tunapotoa vibali wale watendaji wetu wanashirikiana na watendaji ambao wako chini ya serikali za mitaa katika kuhakikisha kwamba vibali vile vinatoka kwa na kulenga maeneo ambayo yanafahamika kitaasisi.
Asali ni zao jingine linalotegemea misitu, lakini kumekuwepo na malalamiko ya viwango na ubora. Meneja misitu kanda ya kati Matthew Kiondo anaondoa hofu hiyo.
Viwango vya kuuza asali nje, kwa sababu tuna huu mpango wa kudhibiti kemikali katika asali. Kwa hiyo swala la nikotini lilizungumzwa kisiasa, hakuna aliyekuwa na wakati anatoa statement hakuwa na taarifa zote za sayansi.
Baadhi ya wazalishaji na wajasiriamali wa zao la asali wapo katika nane, lakini bado wanalizwa na changamoto zinazoshusha ubora na soko la asali nchini.
Uvunaji wa asali kwa kutumia moto unaathiri asali. Asali inakuwa haina ubora. Hata kwenda nje huko wenzetu wakipima unakuta asali sio nzuri, inakuwa na harufu na haiwezi kuuzika nje.
Matumizi mabaya ya madawa ya kuua wadudu kama inapigwa kwenye mashamba ambayo yanatoa maua ambayo yanazalisha asali, kwa mfano alizeti, mfano nyanya, kama unapiga dawa za kuulia wadudu wakati imechanua, pia inaweza kaleta athari kwa kuua nyuki na hatimaye kizazi hiki kupungua.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC 88 Nzuguni, Dodoma.